Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu wafuatiliaji wa chaneli Suru Online TV, leo tuko mubasharan katika eneo hili na tuko na ndugu yetu Shekhe Abu Firdaus. Leo tuna machache ya kuzungumza na mengi tutayapata kwa shekhe wetu hapa insha Allah. Naomba shekhe wangu, wewe ni mtu wa Kondoa na unaifahamu Kondoa, habari zake pamoja na watu wake. Alhamdulillah, leo naomba tuelezee kwanza watu wa Kondoa pamoja na neema zao ambazo wanazo katika Kondoa. Asante.
Naam, bismillah.
Karibu.
Ndugu yangu ndugu mfuatiliaji na msikilizaji ambao unafuatilia chaneli yetu hii ya Suru Online TV. Kwanza nianze kabisa kwa kujitambulisha. Mimi jina langu naitwa Abu Firdaus Al Shabi Hassan Juma Suru. Ni asili yangu ni mtu wa Kondoa, na kama alivyouliza ndugu yetu kwa nini Kondoa na kadha wa kadha, inshallah tutajibu maswali kama hayo. Lakini katika lakab nyingine ambayo watu wananipa na sijajipa mimi mwenyewe, wananiita Dai wa Kondoa, kwa sababu asili yangu ni huko na ninatokea huko, natokea katika wilaya ya Kondoa, ndipo nilipozaliwa, ndio asili yangu, na walillahi alhamd, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila mmoja huwa anajifakhiri kwa maeneo aliyozaliwa, lakini sisi la fakhar, hatujifakhiri, sio kwa ajili ya fahari, hapana, bali ni kuelezea tu ule uhalisia wa jinsi mji ulivyo na watu wake. Alhamdulillah, watu wa Kondoa ni watu kwanza wakarimu, na watatoa ushuhuda wale ambao wananisikiliza na kunifuatilia ambao tayari washawahi kufika katika maeneo ya Kondoa, toa ushuhuda kwamba jinsi watu wa Kondoa walivyo. Na Kondoa kuna makabila mengi, lakini kabila ambalo ni maarufu ni kabila la Warangi. Kabila la Warangi ile ni kabila ambalo ni maarufu, na katika sifa moja yapo kubwa sana, hum muhibbuna bidin. Kwanza kabisa wao bwana, sifa yao kubwa, hawa watu wanapenda dini, wanapenda dini sana, alafu ni mashuhuri wa qiraatul Qur'an, kusoma Qur'ani, lakini wanapenda pia kusoma Qur'an. Ndipo watu wanaposhangaa hawa watu wanawezaje jambo kama hili? Lakini walillahi alhamdu, yote ni mapenzi Allah subhanahu wa ta'ala na ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, na ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwajalia watu hao hivyo, si kwa maana wao wana uwezo wao binafsi wa kipekee, hapana, bali ni neema na fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini asli kabisa ukiangalia